Na kubadilishana mawazo wameazimia yafuatayo. Kwanza, ikhtilafu matali'i al-ahilla min al-umuri allati ulimat bidharura hissan wa aqla wa lam yakhtalif fiha ahadun. Kukhtalifiana matali ya mwezi mwandamo ni katika mambo ambayo yanajulikana kwa dharura. Dharura ya Kiswahili na dharura ya Kiarabu ni tofauti. Waarabu wakisema dharura, maana yake ni kitu ambacho hakihitaji utafiti, ni cheupe, kiko wazi, kinaeleweka tu mara moja. Kwanza wamekubaliana kwenye hilo. Pili, wakubaliana kwamba masala ya kuzingatia kukhtalifiana machimbuko na kukosekana kukhtalifiana ni katika masala ya kifikra ambayo ijtihadi ndani yake ina uwanja mpana, na kukhtalifiana ndani yake kunatuka kwa wale ambao mimman lahumu sha'nu fil ilmi wad-dini, kwa wale ambao ni la kwao jambo la elimu na dini. Wa huwa min ikhtilafi sair, ni katika kukhtalifiana ambako kupo kunawezekana. Waqad ikhtalafa ahlul ilmi fi hadhihi almas'ala ala qawlain, wamekhtalifiana watu wa ilmu katika masala haya kwenye kauli mbili. Faminhum man ra'a i'tibara ikhtilafi almatali wa minhum man lam yara i'tibarihi wa minhum man lam yara i'tibarahu. Katika wao kuna ambao wanaona kukhtalifiana machimbuko, na katika wao kuna ambao hakuona kuzingatia kukhtalifiana machimbuko. Wastadalla kullu fariqin biadillati, na kikatoa dalili kila kikundi kwa dalili zake. Sasa wanamalizia kusema wa inda bahathi hadhihi almas'ala fi majlis alhay'a, na wakati wa kupekua mas'ala haya katika kile kikao cha mashekhe cha baraza la maulama la mashekhe, wakati wa kupekua na kwa kuzingatia mazingatio mbalimbali ambayo kile kikao kimeyaona, wanasema waqad madha ala dhuhuri hadha dini muddatu 14 qarnan wala na'lamu fiha fatratan jara fiha tauhidu a'yadi islamiyatin ala ru'yatin wahida. Asema hakuna, asema zimepita katika dini hii karne 14, karne 14, miaka 1400, asema imepita katika miaka yote 1400, asema hatujapata kuona kitambo hata kimoja ambacho eti idi ya Kiislamu imekuwa moja kwa sababu watu wameona mwezi mara moja dunia nzima. Kwa muda wa karne 14 hakuna kitu hicho. Maneno hayo yangu, ukurasa wa 510, asema waqad madha ala dhuhuri hadha dini muddatu 14 qarnan wala na'lamu fiha fatratan jara fiha tauhidu a'yadi islamiyatin ala ru'yatin wahida. Hakuna karne 14, amna. Fa inna a'dha'a al-hay'a yuqarriruna baqa'a al-amri ala ma kana alayhi. Wajumbe wale baraza la mashekhe wanaendelea kuthibitisha libakie jambo la mwezi vile vile lilivyokuwa zamani, waliacha hivyo hivyo. Wa an yakuna likulli baladin islamiyin haqqu ikhtiyarin ma tarahu biwasitati ulamaiha min arra'yayn almushari ilayhima, na waachiwe kila watu wa mji wa Kiislamu haki ya kuchagua wanachokiona kwa wasita wa mashekhe wao, waachiwe katika zile rai mbili, waachiwe wale mashekhe ndio waseme hukumu hapa ni hii. Na ndivyo ilivyoketi Saudi Arabia. Wao wakasema hatupokei mwezi kutoka popote, hatupokei mwezi wa kimataifa, sisi mwezi wetu ni wa ndani. Sasa matarajio kwa mtu yoyote alitaraji kuwaona wale waliosoma Saudi Arabia wawe ni watiifu wa kwanza wa hili. Kwa bahati mbaya hili hawatii, na wakati hawatii wakitaka kujibu wanamjibu anayenukuu. Hapana. Katika masala ya kwa mfano hapo lipo shekhe ambaye kasoma vizuri, ni khiriji, ana vyeti vingi, hapa mjibu mimi kwa sababu mimi nanukuu. Anachotakiwa ni kusema Huyo tunga hicho kitabu, mimi nimetunga kitabu hiki hapa, imani ya kauli mbili, kauli yake na kauli ya huyo. Mimi siwezi kuwa na hili tu. Sababu yenye nilisema tulitarajia sasa kwamba wale ambao ndio tulitarajia watiifu anaisha hapa mwisho anaweza kikao cha Saudia ya Majma al-Fiqhi ambapo nimesema dunia haiwezi kufunga kumoja. Malizia pale mwisho kurasa 5 kumaliza. Ala dhawika qarrara majma' fihi islami annahu la hajata idawati ila idil hila al ayad ila al ida la yakfulu wahdatum kama hamu min muqtarihina li tawhid al ayat an turuq dhi ithbil li wal qafid al islamiyya dhika ajdab bil rahat islamiyya al am أنا الذي يكفل توحيد الأمة وأن لا يكفل توحيد الأمة وجمع لها اتفاق هذا العمل بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم في شؤونهم. Ama pona kikao cha shekhe wa fiqh wa mkono fiqh wa Islam wanasema hakuna haja ya kuwataka watu mwezi mwandamo, hakuna haja hiyo. La hajata ila da'wa ila tauhid ahila, hakuna haja ya kuwalingania watu kwa eti mwezi muandamo umoja na kwa eti idi za Kiislamu ziwe idi moja dunia nzima. Hakuna haja hiyo, kwa sababu kuifanya idi iwe moja hakutaleta huo umoja unaotakiwa kama wanavyodai wengi wanaopenda idi iwe moja na muandamo uwe moja. Kwanza wanadai hawadai. Sasa hawa hawasemi uongo. Kuna watu hapa wanadai kwamba sasa Waislamu hakumoja, lakini hakuna umoja yenyewe, ni sie tuwafuata wao wachache. Hajui kwamba umoja waliuvunja wao, maana watu hapa walikuwa wamoja, waliowagawa ni wao. Hapa hapa nikifumba macho hapa, tukiwaambia wazee watuambie, niambieni mwaka 78, 79, 80, 78, 79, 80, 77, nani alikuwa anaswali Idi Jangwani? Sasa alokuja kuleta alovunja umoja nani? Aliwaambia watu wakaenda kaswali katika viwanja huko wakawaacha wazee wao nani? Kwa hiyo inaonekana kuna watu ndio waliovunja umoja, hawataki kuambiwa rudisheni umoja. Wanaowaambia rudisheni umoja wanawatuhumu kuvunja umoja. Ala, ndio mimi hapa mifano miwili kwamba mtu afumbe macho wala sio miaka mingi, alafu akurudishie kwamba mwaka 78, 77 ilikuwa wanaswali Idi katika uwanja fulani hapa Dar es Salaam, watu wa madhehebu fulani peke yao, alafu kesho yake ndio Idi ya watu wengi. Nani? Sasa walokuja wakawagawa watu vipande vipande, yatakiwa tuwahubirie, tuwabembeleze, tuwaelimishe, tuwaambie umuhimu wa umoja ili wavunje kikundi chao cha watu wachache warudi kwenye watu wengi. Na wala hilo sio siri, hata wenyewe wanathibitisha kwamba wakishaswali Idi wanalazimika kusubiri kufurahi, maana hawana watu. Yabidi wakae wafurahi kesho, ambao ndio siku yenye watu. Sasa hii ni kuonyesha kwamba kama una kikundi kichache na ziko hoja zinazokuonyesha za msingi, wala hoja zenyewe sisemi mimi, mimi nanukuu tu. La hajata ila da'wati, hakuna haja ya kuwalingania watu ila tauhidi ahilla, kwenye muandamo mmoja, wal ayadi na idi fil alami alislami, katika ulimwengu wa Kiislamu, lianna tauhidaha la yakfulu wahdatahum. Na hata ule mfano unaotolewa ule pia ni wa uongo ule, kwamba mbona wenzetu Krismasi ni moja, pia ni uongo. Wewe fungua vizuri sherehe za mwaka mpya uzisikie. Watu wana mwaka wao wenyewe ushangilie saa 6 usiku. Kuna watu wakati wanaushangilia saa 6 usiku, wale wengine kule ndio sasa wako asubuhi. Kwa hiyo hao sasa wale weshamaliza weshalala, ndio na wao wanashangilia. Na Christmas iko hivyo hivyo. Wale wengine weshaimba makanisani, weshamaliza, weshakula, weshalala, wana shughuli zao, ndio wengine na kusali huku. Kwa ni kuwadanganya Waislamu, kuwaambia kwamba dunia nzima Christmas siku moja, kwa nini hatui kama wenzetu? Kuwa wewe kama wenzao. Sitabaki kwenye mashehe wa kitwarika kama tulivyobaki, tulivyoachwa na wanachuoni wetu. Sisi kwanza kwa bahati yetu sisi hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi naona fahari kusema hili ndivyo nilivyomuona Sheikh Muhammad Ayub. Mimi naona fahari kwa sababu yeye naye kamuona Sheikh Ayubu. Sheikh Ayubu naye kamuona Sheikh Bin Sero. Sheikh Bin Sero kamuona Sheikh Abdullah bin Nafi al-Mazru'i. Sasa inakwenda mpaka huyo aliyomuona Mtume. Allahumma salli ala alayhi. Haiwezi kuwa leo wetu wajifakharisha wewe na mambo ya Mtume, umuona wapi wewe?
Wewe hujamuona, wewe umemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtu aliyemuona mtume. Kwa hiyo mimi ni fahari, naona fahari kusema hivi, soma utakavyosoma, kuwa na shahada kiroba, mimi nitamuona Sheikh Ahmed Ayub basi, sisikii jingine. Na hasa akiwa ni mtu ambaye kaupoteza umri wake kwa ajili ya kuielimisha jamii, ndivyo ilivyoonekana. Namuona ni mtu wa dini, namuona hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka niyasome maandishi haya kwa maana kubwa sana, lakini ni vizuri nikawasomea ili nimalizie maandishi ya Mufti wa Oman. Mufti wa Oman yeye mwenzetu ameandika kitabu kizima katika swala hili. Yeye ameandika kitabu kizima, amekipa jina Ikhtilafu al-Matali'i wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla. Ikhtilafu al-Matali'i wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla. Mwenzetu ameandika kitabu, Mufti wa Oman. Nimewasomea maneno hapa ya Al-Bassam, ninawasomea maneno ya Mufti wa Oman, nitawasomea maneno ya aliyekuwa Mufti wa Saudi Arabia, ili ukitaka kupotoshwa kutajwa mtu mwambie hapana, au watu wengine walitumika kama spika. Hapa kuna Mufti wa Oman, hapa kuna Al-Bassam, hapa kuna mufti aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia. Sasa ni vizuri mimi nikatumia akili nikamchukua mufti wa Oman nikamweka hapa, mufti wa Saudi Arabia nikamweka hapa, alafu nikamtafuta mtu mmoja hapa Tanzania nikamweka huku, kisha mimi nikawaona wote hawa hawawezi kuwa na elimu sawa sawa, bora huyu. Hiyo nakuacha mwenyewe. Hiyo khiari yako wewe mwenyewe sasa. Huwezi kulazimishwa, maana kila mtu dini si ameifanya kama vile soko huria. Sasa mufti wa Omani kuna maneno ameyanukuu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha tele. Amekuwa ni fundi wa kunukuu tena kitaalamu. Mufti wa Omani anasema katika ukurasa wake wa 14 kwenye kitabu hichi, nasaba Allahu ta'ala al-awqata asbaban li ahkamin kalfajri wazawali wa ru'yati alhilali kama nasaba al-af'ala asbaban nahaw sariqati wazina wal awqatu takhtalifu bihasabi al-aqtari. Asema Mwenyezi Mungu ameziweka nyakati kwa sababu nyingi kwa ajili ya hukumu. Zile nyakati kaziweka kwa sababu ya hukumu. Yaani wakati fulani ukifika ndio hukumu fulani inapatikana. Mungu ameweka hivyo. Asema kama vile alfajiri kuna hukumu itaingia hapo. Kama vile kupinduka jua kuna hukumu itaingia hapo. Kama vile kuonekana mwezi kuna hukumu itaingia hapo. Mwenyezi Mungu ameweka hivyo. Mufti wa Oman anasema, asema ni kama vile Mungu alivyoweka sababu, alivyoweka matendo yazae sababu, kama alivyoweka nyakati zikazaa sababu ukapatikana hukumu, basi hali kadhalika kuna matendo kama nasaba al-af'ala asbaba. Vipi? Asema mfano sarika, sarika itazaa kitu, zina, zina itazaa kitu. Wal awqatu, na hizi nyakati hizi takhtalifu bihasabi al-aqtari, zinatofautiana nyakati kwa utofauti wa miji. Fama min zawali alqaumi, fama min zawali liqaumin illa wa huwa fajrun liqaumin, hakuna kupinduka jua kwa watu fulani ila saa hiyo jua hapo lapinduka, wengine kwao ni alfajiri. Wa asrun liqaumin wa magharibun liqaumin, na alasiri kwa watu fulani ni magharibi kwa wengine. Wa nisfu laili liqaumin, na wakati huo pia ni nusu ya usiku kwa watu wengine. Bal anaendelea Mufti Oman, na hapo anamnukuu Al-Qarafi, ananukuu bal kullama taharrakat ash-shamsu darajatan fatilka ad-darajatu bi'ainiha hiya fajrun wa tulu'u shamsin wa zawalun wa ghurubun wa nisfu laylin wa nisfu naharin wa sa'iri asma'i zaman. Asema kila jua likitingishika mara moja tu, basi vile likitingishika mara moja, kuna watu kwao ni alfajiri, kwao ni isha, kwao ni usiku mwingi, kwao ni adhuhuri. Ndivyo inavyokuwa. Yani hivi sasa tulipo hapa, Yatakiwa ujue duniani kuna watu kwao ni alfajiri, kuna watu kwao ni isha, kuna watu kwao ni usiku mwingi wanalala, kuna watu kwao wanaamka. Watakiwa uelewe hilo. Mufti wa Omani anakuambia hayo kwenye ukurasa wake wa 14, kitabu chake anakiita Ikhtilafu al-Matali'i wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla. Baada ya kusema hayo anasema kwa ajili hiyo basi, wa khataba Allahu ta'ala kulla qaumin bima yatahaqqaqu fi qatarihim la fi qatari ghairihim. Mwenyezi Mungu akaisemeza kila jamii kwa kutokana na ule wakati uliopo katika mji wao. Hawezi kuisemeza jamii hii kwa wakati wa mji mwingine, hafanyi hivyo Mungu. Fala yukhatabu ahadun bizawali ghairi baladihi wala bifajrihi wa hadha mujma'un alayhi. Hawezi akasemeshwa mtu akaamrishwa jambo eti kwa sababu ya alfajiri ya watu wengine, eti kwa sababu ya dhuhuri ya watu wengine. Na hiyo kitaalamu ni jambo limepatanwa. Wakadhalika alhilalu, na ni hivyo hivyo mwezi mwandamo, matali'uhu mukhtalifatun, machimbuko yake yametofautiana. Fayadhharu fil maghribi wala yadhharu fil mashriqi, hayadhihiri, yani unadhihiri mwezi katika magharibi na usidhihiri katika mashariki. Illa fi lailati thaniya, ila wengine huupata mwezi katika usiku wa pili, kwa maana magharibi ya pili. Bihasabi ihtibasihi min ashuai, kwa kiasi cha kujificha kwake ule mwezi katika mianga. Wa hadha ma'lumun bidharura liman yanzuru fihi, na hili pia linajulikana kwa dharura ya kielimu kwa yule ambaye anapata muda wa kulipitia. Kwa ajili hiyo wa muqtadha alqaida, na mahukumilio ya kanuni, an yukhataba kullu ahadin, ni kusemeshwa kila mmoja bihilali qatarihi, kutokana na muandamo wa mji wake. Wala yalzamuhu hukumu ghairihi, na wala haimlazimu yeye hukumu ya mwingine. Si mnaelewa vizuri maana Mufti wa Omani? Maana haya hayatoki hapa hivyo, haiwezekani. Eti wewe mwezi wa watu wengine ukuhusu wewe kama ambavyo alfajiri ya wengine haikuhusu. Haiwezekani saizi ni mchana ngwambie kaswali swala isha wewe, utasema hapana, anataka kuswali isha ni yule ambaye kwake yeye tayari magharibi ishapita. Haya ni maneno ya Mufti wa Oman. Anamalizia kipengele hichi kwa kusema wa muqtadha alqaida an yukhataba kullu ahadin bihilali qatarihi wala yalzamuhu hukmu ghairihi walau thabata bituruqi alqati'ah, hata kama ithibiti kwa njia zenye kukata kwamba huko wakati umeingia, muda wa kuwa si wake hausiki. Kama la yalzamuna subhu, kama ambavyo haitulazimusia asubuhi. Wa in qata'na, hata kama tumekata tumekubali, bi anna alfajra qad tala ala man sharaqa anna, kwamba eti alfajiri ishaingia huko, wala si haituhusu. Ila hadha, tuendapo na haya ndio ashara al-Bukhari fi hadha alhadith, akaishiria Bukhari katika hadithi hii biqaulihi, aliposema bi anna li ahli kulli baladin ru'yatahum, kwamba wana kila watu wa mji kuona kwao, wana kila watu wa mji kuona kwao. Anamalizia Mufti wa Omani maneno ya kitaalamu ambayo waalimu wakiyaelewa wawe wa kweli kuwaambia wanafunzi. Anamalizia anasema, walau kana dhalika lam yunqal an Umar bin al-Khattab wala ghairihi min al-khulafai annahu kana yaktubu ila al-aqtari wa yab'athu al-barida inni qad ra'aytu al-hilala fasumu bal kanu yatrukuna an-nasa ma'a mar'ihim fayasiru haddan